Balua ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kuaccelerate na kufunga. Edwin Balua. Edwin Balua kupata kipaji kama kile ni very rare katika nchi kama hizi za kusini mwa jangwa la nchi za dunia ya tatu. Ni ngumu mno kupata quality kama ile. Ile quality iko Simba Sports. Na hiyo nawajaza. Edwin, si unamuona vision yake, utulivu wake. Mtazame Edwin akiwa na mali, akiwa anaondoka na mali, akifika kwenye box Edwin Balua, tofauti yake sasa, haendi kwenye kona kule kama anamfuata linesman, anakata kona kuja kutafuta engo Edwin Balua ili apate space, amtazame kipa afunge. Edwin Balua sasa yule alikuwa anakosa confidence sababu amefika Simba, amekutana na ubao, bench kubwa, sijui umeelewa eh? Sasa ameanza kuaminiwa na kila siku mimi nawaambiaga, wewe Balua, kama uliweza kucheza prison na kaa kwenye hostel huku unaishi kitajiri, wewe unaweza kuwa star mkubwa sana. Edwin Balua, the coming superstar wa Tanzania, nakuhakikishia. Sijui nimfananishe na nani, lakini Edwin Balua ataitikisa mno hii Tanzania na Afrika, sababu aina yake ya uchezaji huwezi kuipata kawaida kawaida hii. Yes, anacheza mpira mkubwa sana, anacheza mpira wa kiwango cha hali ya juu mno. Edwin Balua anavutia kumtazama akiwa na mali. Alafu sifa nyingine ya Edwin Balua ni specialist wa faulo. Uwezo wa Edwin Balua, jicho lake linatazama nyuzi 360. Najua 360, yaani kwenye faulo hata wakipangwa watu 100, Edwin Balua anaweza akavusha mpira ama akaupitisha pembeni akafunga. Ni mchezaji ambaye kusema ukweli atatuvusha Simba Sports Club. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amlinde na amkinge dhidi ya mahasidi, na hii nchi yetu ina mahasidi vibaya mno, vibaya mno. Nawajua na nawajua kwa macho na kwa majina. Watu wana roho mbaya vibaya mno. Wakishamwona mtoto kama yule ameanza kuchipukia, wanamshindia kwa waganga. Nawajua kwa majina, nawaona. Kwao ni hapa katikati panajaga Balua. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kuaccelerate na kufunga. Edwin Balua. Edwin Balua kupata kipaji kama kile ni very rare katika nchi kama hizi za kusini mwa jangwa la nchi za dunia ya tatu. Ni ngumu mno kupata quality kama ile. Ile quality iko Simba Sports. Na hiyo nawajaza. Edwin, si unamuona vision yake, utulivu wake. Mtazame Edwin akiwa na mali, akiwa anaondoka na mali, akifika kwenye box Edwin Balua, tofauti yake sasa, haendi kwenye kona kule kama anamfuata linesman, anakata kona kuja kutafuta engo Edwin Balua ili apate space, amtazame kipa afunge. Edwin Balua sasa yule alikuwa anakosa confidence sababu amefika Simba, amekutana na ubao, bench kubwa, sijui umeelewa eh? Sasa ameanza kuaminiwa na kila siku mimi nawaambiaga, wewe Balua, kama uliweza kucheza prison na kaa kwenye hostel huku unaishi kitajiri, wewe unaweza kuwa star mkubwa sana. Edwin Balua, the coming superstar wa Tanzania, nakuhakikishia. Sijui nimfananishe na nani, lakini Edwin Balua ataitikisa mno hii Tanzania na Afrika, sababu aina yake ya uchezaji huwezi kuipata kawaida kawaida hii. Yes, anacheza mpira mkubwa sana, anacheza mpira wa kiwango cha hali ya juu mno. Edwin Balua anavutia kumtazama akiwa na mali. Alafu sifa nyingine ya Edwin Balua ni specialist wa faulo. Uwezo wa Edwin Balua, jicho lake linatazama nyuzi 360. Najua 360, yaani kwenye faulo hata wakipangwa watu 100, Edwin Balua anaweza akavusha mpira ama akaupitisha pembeni akafunga. Ni mchezaji ambaye kusema ukweli atatuvusha Simba Sports Club. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amlinde na amkinge dhidi ya mahasidi, na hii nchi yetu ina mahasidi vibaya mno, vibaya mno. Nawajua na nawajua kwa macho na kwa majina. Watu wana roho mbaya vibaya mno. Wakishamwona mtoto kama yule ameanza kuchipukia, wanamshindia kwa waganga. Nawajua kwa majina, nawaona. Kwao ni hapa katikati panajaga maji vibaya mno. Watu wana